Lakini most of the time huwa naenda kanisa tofauti kwa sababu mimi ni baba wa county.
Umesema familia ni lazima ina muda na unaitegea muda wake.
Yes.
Kumaanisha una familia, una mke ama wake na watoto wangapi?
Yeah, niko na mke mmoja na watoto wanne.
You had to declare mke mmoja, watoto wanne.
Yeah, mke mmoja, watoto wanne.
Watoto hawa ni wakubwa ama ni watoto wadogo?
Yeah, the eldest ako 23. Anasoma University of Nairobi. Anafanya BCom, anaitwa Keith Barasa. Mwenye anamfuata is at Strathmore University. He's 19 year old. Anaitwa Thon. He's studying law. Then kuna hao sasa ni majenzi yao, the top two ni majenzi.
Gen Z walishiriki maandamano ya Gen Z?
Leo hawakushiriki. Hawakushiriki. Then of course we have two young guys.
Yes.
One is 12. He's called Chris, ako grade 8. Then the acting last born ako 11. Yeah.
Okay, in this beautiful home umeniambia kuna gym.
Yeah.
Tukienda to lift weight kidogo utaniambia ulizaliwa hapa ama ulizaliwa wapi na life ilikuwa namna gani.
Kabisa. Kabisa.
Tunaweza kuendelea kukimbia kidogo tu kidogo tu kidogo.
Yes.
Ha. Umesema you've done this for how many years?
Now this one, I normally do it every day.
Wow. And you have a very, very beautiful home.
Yeah, thank you.
Why the design? Kwa nini hii design inakaa more of tradition art?
Na hii design ni ya mfalme.
Oh. King Mswati ama?
Hii design ya Sasa hii ndio mfalme. Kwa jamii yetu mimi ni mfalme, then of course kwa county, kama babu wa county, lazima boma pia ikuwe sawa.
Yes. Ikuwe sawa. By the way, inakaa fiti.
Ukiangalia hapa Kakamega inajulikana kama Italanyi.
Italanya means?
Italanyi inamaanisha simba. Ndio ukikuja hapa kwa boma yangu you'll see those
So mimi nikikuita Italanya uko sawa?
Niko sawa?
Aha.
Ndio naona kuna ile ishara Italanyi ukiingia, those two lions inaonyesha umeingia kwa boma ya simba.
Aha. Kwa simba. Nikiingia hivi najua niko ndani.
Uko kwa Italanyi.
Alright, sawa.
Yes.